Madhabahu ya Ngurumo ya Upako, Chomozani.
Mambo saba yaliyonisaidia kufanikiwa maishani. Powerful. Mambo saba yaliyonisaidia. Kwa hiyo nakueleza kitu ambacho nimekiishi, sio somo nililolitafuta ili kujaza siku ya leo ya Jumapili. Hapana. Siku hizi nafundisha vitu nilivyoviishi. Maana baada ya kumtumikia Mungu zaidi ya miaka 40, nina mengi ya kuongea, sio machache. Nina madarasa pia mengi mengi ya kufundisha. Over 40 years ya kujifunza mbele ya Mungu na kumtumikia, nina mengi ya kusema. Nina hazina, kwa sababu nakuwa nimeenda mbali katika kumjifunza. Na kwa sababu hiyo, ukinisikiliza kwa makini, kuna kitu utakiokota kitakusaidia. Kuna vingine unaweza ukavisikia usivielewi kabisa. Hata hivyo nakusihi usiviangushe. Okota tuweka kwenye mfuko, vitakusaidia mbele. Sio unabeba kile unachokielewa tu, hata vile usivyoelewa weka tu, vitakusaidia wapi? Mbele. Kwa sababu ulipo sasa unapajua, lakini unapokwenda hupajui. Lakini yule aliyekwenda mwendo zaidi ya kama nusu karne anaweza kukueleza mbele kukoje. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu naweza kuvisema kwa sababu hiyo naifahamu, lakini nitakuuliza swali moja. Kama unaifahamu, umekwamaje kimaisha? Kama ulikuwa unaijua, umekwamaje kimaisha hujatoka? Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kwa hiyo yapo mambo mengine zaidi, lakini hapa leo nitaongea mambo saba. Haya nimeyaishi, yamekuwa sehemu ya maisha yangu, na katika kwenda nayo yamenisaidia moja baada ya lingine, kwa pamoja yamenifikisha hapa nilipo. Narudia kusema yapo mambo mengine mengi tu, lakini kwa leo tutabaki na mambo saba. Katika kusafiri kwangu katika safari hii ya utumishi na mafanikio Mungu alionipa, kwa sababu utumishi siku zote lazima uende na mafanikio. Au unarudia, tuache neno utumishi. Kumpenda Mungu lazima kuende na neno mafanikio. Hamna mtu kwenye Biblia alimpenda Mungu akawa maskini. No, hamjanisikia. Now, hebu tupige hesabu za haraka haraka kama vile 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2. Hizi ni hesabu za haraka haraka. 1 jumlisha 1, 2. 2 jumlisha 2. Hizo ni hesabu za haraka haraka, sio zile za vipeuo, vipenyo nini, zitatuumiza kichwa. Tuachane navyo. Jamani, maisha tayari ni magumu. Kwa hatuhitaji kuongeza ugumu juu ya maugumu uliopo. Inabidi tufanye mambo yawe rahisi ili watu wapite haraka waende. Come on now. Hata ukiwa unaongea na mwenzako usimletee mapicha picha mengi, maisha tayari yamebana. Jaribu kumrahisishia mtu apate unafuu, apenye angalau mambo yaende. Come on now, come on now, come on now. Maisha tayari yamebana. Maisha sasa hivi yamebana. Wewe weka ulaini kidogo na urahisi kwa kila unayeongea naye. Sawa jamani? Kwa hata mimi hapa nakupa unafuu wa maisha. Utakapoweza kusikiliza kwa makini utaweza kupita na kutoboza kabisa ukafanikiwa. Kwa hiyo niliamini katika mambo haya saba. Baada ya kuyafuata na kujifunza, nikaamini katika mambo haya saba. Yaani ina cost imani, narudia, inagharimu imani kuamini mambo haya nitakayokuambia leo. Niliamini kwamba moja, Tunajifunza kwa mafundisho. Hili ni jambo la kwanza. Nilijua kwamba nikikataa kujifunza au kufundishwa siwezi kutoboza. Nilijua kwamba ni lazima nijifunze kwa waliofanikiwa maishani. Niliamini kwamba kwa kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa kiuchumi, kiupako, nguvu ya Mungu katika utumishi, katika kumpenda na kumjua Mungu, katika usafi wa kila kitu, niliamini nitatoboza. Kwa hiyo nilikamata hilo neno, na ninataka ulishike vizuri andiko, agizo hili ninalokupa la kwanza, lishike vizuri. Na maneno haya ninayoongea ni yale ya mtu mwenye akili kunielewa, kwa sababu makanisa sasa hivi yaliyo mengi kweli tunapenda kuongea habari za utakuwa na nyumba mbili wiki hii, magari yataonekana. Mtu anaangalia magari haoni hata yanakotokea, lakini saa injili hiyo inahubiriwa, kila mtu amen, eh? Watu wanakimbia kupanda mbegu. Lakini ukishaanza kufundisha mambo kama haya yanagharimu nini? Akili. Na akili ndio injini ya kila kitu.